Ni kikundi cha vijana kutoka jamii tofauti kaunti ya Baringo. Wengi wao pia ni waathiriwa wa visa vya ujambazi. Kupitia mziki wanaeneza injili ya amani na kuhimiza vijana wenzao kubadili mawazo na kuachana na mila zilizopitwa na wakati.
Vijana wote ambao wanatoka Tiaty, wale wamesoma na vijana ambao wanaishi town ambao wanatoka Tiaty, turudi nyumbani tutangaze amani. Sisi kama kikundi tuko na one item ambayo tunashughulikia sana, ambayo is changing mindsets. Sisi tunataka tubadilishe vijana wa hizi eneo ambazo zinasosana waweze kuenda shule na pia kanisa nyingi zijengwe na shule.
Katika mji wa Chemolingot, Tiaty, chama hiki cha wasanii wa injili cha Baringo kiliandaa tamasha ya nyimbo na densi iliyohusisha vijana zaidi ya 300 kutoka Tiaty. Walizungumza na vijana kutoka eneo hili na kuwasisitizia umuhimu wa masomo,
Hata watu huko Silale pia wanaweza sikia kupitia nyimbo, tukiimba kwa lugha yetu na tuwaambie ukweli ya mambo kuwa watu wameendelea, na wakizidi kubaki nyuma huko watabaki tu huko na watakuwa na shida.
Injili inabadilisha watu, na sasa kupitia nyimbo za hawa watu wengi watabadilika na amani itatawala.
huku wakisisitiza kwamba wasanii wana jukumu la kulingania amani katika jamii kupitia mziki. Wito wao ni kwa serikali za kaunti kuhakikisha wanasaidia katika kutambua na kukuza vipaji vya usanii ili kuwawezesha kupigania amani na mtagusano.
Naomba tu kwamba viongozi wa kaunti hii ya Baringo wapate kutia maanani sana mambo ya uimbaji, kwa sababu uimbaji ndio utazima mambo ya ulaghai, uwezi wa ng'ombe na kila kitu. Maana wimbo, kupitia wimbo ndio utagusa, utaingia katikati ya watu kupitia uimbaji kwa lugha zozote.
Mbali na mziki, kikundi hiki pia kina mipango ya kuhusisha vijana na shughuli za upanzi wa miti katika juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Wanasema mziki kwa lugha yoyote una uwezo wa kuwasilisha ujumbe kwa watu. Vijana hawa wanaimani kwamba kupitia uimbaji watafaulu kubadili mawazo ya vijana wanaoshiriki ujambazi na uwizi wa mifugo.
Watu wanasikia wimbo na wengine wameshaimba kidogo na wamejua kuna watu wanahubiri amani. Sana sana hii team ni vijana wamekuja na wenye na wakora hapa ni vijana, so wakiona vijana kama hawa wataingia kanisa na watajoin na watajua kumbe kila mtu anahitajika katika serikali na katika kanisa na civilization.
Winnie Tuitoek, Runinga ya K24.